Naam, utoaji au uchangiaji wa damu ni jambo ambalo huwa la hiari kwa kila mtu, ambapo damu ya mtoaji hutumika kuwasaidia wagonjwa wanaohitaji bidhaa hiyo muhimu mahospitalini.
Kulingana na idara ya afya, painti moja ya damu huweza kuwasaidia mpaka watu watatu wanaohitaji damu.
Dickens Luvanda ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu uchangiaji damu.
Zoezi la kuchangia damu, ukipenda blood donation kwa binadamu, ni utaratibu wa hiari unaonuia kuokoa maisha wengine wanaohitaji kuongezewa. Mamilioni ya watu wanahitaji kuongezewa damu kila mwaka, baadhi wakiitegemea baada ya ajali au kwa sababu wana ugonjwa unaohitaji damu. Painti moja ya damu inaweza kuokoa hadi watu watatu au wanne, navyo vijiko vitatu vya damu vinaweza kuokoa maisha malaika mmoja.
My first donation was in 1981.
Bi Aisha Dafala ni maarufu sana katika utoaji damu nchini Kenya. Aisha ametoa damu kwa zaidi ya mara 73 baada ya kuanza kutoa damu akiwa na umri wa miaka 17.
I'm the lady who have donated the most blood in the country. I've donated my 76th time, and I've been doing blood donation for the last 43 years because I started when I was 17 years.
Aisha ambaye alituzwa taji la kuwa balozi wa uchangishaji na utoaji damu nchini Kenya amejihusisha na uokozi wa maisha kupitia utoaji damu na uhamasishaji, akiamini kuwa kuna haja ya kuokoa maisha kwa njia zozote zile.
What inspired me is to know that somebody somewhere is in need of blood. When I did my first blood donation, I was in Form 3, and there was that bread and Fanta. But my second blood donation was for replacement donor. I had a patient who had gotten an accident. A friend of mine came to my office and asked me to go and donate for him. So ever since I remember that, I know there's somebody in need of donating. So that's why I donate blood. And the reason I was appointed as a blood ambassador is to create awareness, sensitize Kenyans, and mobilize Kenyans to donate, of which I've been donating and also mobilizing people to donate.
Kuchangia damu ni utaratibu salama kabisa. Vifaa vipya, safi na salama hutumika kuchukua damu kutoka kwa kila mchangiaji. Kwa hiyo hakuna hatari ya kuambukizwa magonjwa wakati wa kuchangia katika kituo au hospitalini. Ndani ya masaa 24 baada ya kuchangia utoaji damu, mwili wako hurejesha kiasi cha kimiminika kilichotolewa, na baada ya wiki kadhaa mwili wako hutengeneza na kurejesha seli nyekundu ulizotoa. Anayetaka kuchangia damu akishafika katika kituo cha kuchangia damu, kwanza kabisa ataombwa kujaza fomu au kujibu maswali kadhaa kuhusu historia yake ya kitabibu na kuhusu tabia zinazoongeza hatari ya kupata maambukizi yanayoweza kuambukizwa kwa kupitia damu, taarifa ambazo zinahifadhiwa kwa siri. Kisha atafanyiwa uchunguzi mfupi wa mwili. Hii ni pamoja na kupimwa shinikizo la damu, mapigo ya moyo na joto la mwili.
Tunafanya blood sugar, blood pressure, yeah, na tunapima pia weight.
Akionekana yuko sawa kiafya, mchangishaji damu atadunwa kwenye kidole kwa sindano ili kuangalia kiwango cha damu. Kama kiwango cha damu au hemoglobin kinatosha, basi ataruhusiwa kuchangia damu.
Kwa majina naitwa Samuel Mburu Njogu.
Samuel Mburu amechangia damu mara kwa mara na amekuwa mzoefu, siku hii akijitokeza kuchangia damu kwenye kituo cha muda kilichobandikwa katikati mwa jiji la Nairobi chini ya uongozi wa kituo cha kitaifa cha uchangiaji na uhifadhi wa damu almaarufu Kenya National Blood Transfusion KNBT, idara iliyoko chini ya Wizara ya Afya, kama njia moja ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya uchangiaji damu ambayo huadhimishwa kila Juni 14.
Kwangu ni mara ya kama ya saba. Nimepata kwamba ni vizuri kwamba tunajitolea kama Wakenya because sisi wote tunahitaji damu every other time. Every time kuna mtu mwenzako pengine ana ajali, hata wewe mwenyewe unaweza fanywa upasuaji unahitaji damu.
Kama vile Mburu, Nelson Sakani anachangia utoaji damu pia, ila hii ikiwa mara yake ya kwanza kushiriki zoezi hili.
Na hii ndio mara yangu ya kwanza, na tunasaidia wale wamama ambao ni wajamzito, wale wamjamzito, wale ambao wanapata ajali, wale ambao wako na ugonjwa wa kansa.
Nchini Kenya inabidi kukidhi baadhi ya vigezo kabla ya kuchangia damu nzima, plasma au ukipenda plasma, au hata chembe sahani ukipenda platelets, ambapo balozi wa damu nchini Kenya Aisha Dafala anapania kuzamia.
In everything you need a time frame.
In fact, I had said I'll donate till 70 times, but now I've reached 76. Now I want to switch from blood, though I've been doing the blood components, but also I just want to concentrate on blood components. Blood components are the platelets, plasma.
Kabla ya kuchangia damu, mchangiaji mtarajiwa anapaswa kuwa katika hali njema ya kiafya, angalau na umri wa miaka 16, 17 mpaka 65, japo hii hutegemea sheria za nchi. Anapaswa kuwa na uzito wa kimwili wa angalau kilo 50. Anapaswa kupita tathmini ya kimwili na kihistoria inayofanywa na mtoa huduma. Hata hivyo, vigezo hutofautiana kidogo kwa kila aina ya uchangiaji damu na pia kwa kila kituo cha kuchangia damu. Kabla ya kuchangia damu, unapaswa kupata usingizi wa kutosha usiku kuamkia siku ya kuchangia damu, kula mlo bora na wenye afya kabla ya kuchangia damu, kuepuka kula vyakula vyenye mafuta mengi kama vile hamburgers, vibanzi au ice cream kabla ya kuchangia, kwani vipimo vinavyofanyika kwa damu zote zinazochangiwa vinaweza kuathiriwa na mafuta haya. Unapaswa pia kunywa maji mengi zaidi kuliko kawaida au vinywaji vingine kabla ya kuchangia. Na kama unachangia chembe sahani pekee, usitumie dawa aina ya aspirini kwa angalau siku 2 kabla ya kuchangia. Kwa sababu kuna hatari ya magonjwa kusambaa kupitia damu, sio kila mtu anaruhusiwa kuchangia damu. Mtu yeyote ambaye amewahi kujidunga madawa ya kulevya au madawa ambayo hayakuruhusiwa na daktari haruhusiwi kuchangia damu. Vilevile, mwanamke mjamzito au mtu yeyote aliye chini ya uangalizi wa daktari au dawa za kutuliza maradhi fulani. Kwenye kituo cha kuchangia damu, wakati wa kuchangia bidhaa hiyo muhimu kwenye mwili, mwenye kuchangia damu anatakiwa kulala au kukaa kwenye kiti kilichoinama na kuweka mkono kwenye vitegemeza mkono au kipenda armrest. Mkono wake utafungwa kwa mpira au tourniquet ili mishipa yake ionekane vyema kabla ya kuingiza sindano, na sehemu ya ngozi itakapowekwa sindano itasafishwa vyema. Sindano mpya na safi itaingizwa kwenye mshipa wa mkono. Sindano hii huwa imeungwa kwenye mrija ulioungwa kwenye mfuko wa kukusanya damu. Baada ya hapo, mchangiaji damu anapaswa kukunja ngumi na kusaidia damu kutoka kwenye mishipa na kuujaza mfuko, huku akibinyabinya mpira fulani mdogo wa raba na lenye umbo la yai ili kusaidia katika kutiririka vyema kwa damu kuelekea kwenye mfuko wa kukusanya damu yake kutoka mwilini. Mara nyingi sindano inabakia hapo kwa dakika 10 hivi. Baada ya mfuko wa damu kujaa, sindano itaondolewa na bandeji ndogo itafungwa kwenye sehemu iliyotobolewa ili kuzuia damu kutoka mwilini mwa mchangiaji kuvuja. Baada ya kuchangia damu, mchangiaji atakaa katika eneo la uangalizi ambapo atapumzika na kula vitafunio au vinywaji, na anaweza kutoka kituoni humo baada ya dakika 15 hivi. Kulingana na Titus Gitunga ambaye ni afisa kutoka kituo cha kitaifa cha uchangiaji na uhifadhi wa damu, damu inayochangishwa na wananchi huhifadhiwa vizuri ili kusaidia wanaohitaji.
That we have leukemia patient, cancer patient, and also our mothers in hospitals that needs blood after undergoing CS. We normally test for hemoglobin level, which is supposed to be above 12.5, and then also you need to be medical fit.
Baada ya kuchangia damu, aliyechangia anahitaji kunywa maji ya ziada kwa siku 2 zinazofuata, kuepuka shughuli nzito au kunyanyua vitu vizito ndani ya masaa 5 baada ya kuchangia damu, na kama anahisi kizunguzungu au kuzirai, anapaswa kulala na kunyanyua miguu yake mpaka atakapojihisi vizuri. Bendeji aliyowekewa anapaswa kuiacha sehemu hiyo kwa angalau masaa 5 ili ikauke. Kama bado anavuja damu baada ya kuondoa bendeji, anapaswa kubana sehemu inayovuja na kisha anyanyue mkono wake mpaka damu itakapokoma. Na kama damu imevia ndani ya ngozi, mchangiaji anaarifiwa kuweka barafu mara kwa mara kwa angalau masaa 24 ya mwanzo.
Challenges ziko mingi. Kwanza kuna watu ambao wanaogopa sindano kwa sababu ni kiasi yetu ni kikubwa kiasi, so wanaogopa kudungwa hiyo sindano. Wanadanganya miaka na wengine wanadanganya hawana ugonjwa yoyote.
Baada ya kuchangisha damu na kupewa kadi ya kuashiria siku unayoruhusiwa kuchangisha damu tena, damu yako inapelekwa kwenye maabara ili kupimwa na kutambua aina ya damu yako iliyoainishwa kama A, B, AB au O na RH au kipenda rhesus factor. Neno rhesus factor au raha humaanisha uwepo au kutokuwepo kwa antijeni fulani. Antijeni huchachawisha mwili kutengeneza kinga ya mwili kwenye damu. Damu ya mtu huainishwa kama chanya kama ina antijeni hizi au hasi kama hakuna antijeni hizo.
Taarifa hizi ni muhimu kwa sababu ili kumwongezea mtu mwingine damu yako ni lazima damu zenu zifanane. Kwenye maabara, damu yako itapimwa na pia kuangaliwa ikiwa ina magonjwa kama vile homa ya ini, virusi vya HIV na kaswende. Na kama vipimo hivyo ni hasi, damu yako itatumika kuongezea wengine, na kama ni chanya, basi damu yako hutupwa.
Tunachukuanga damu yoyote, alafu tunaenda tunaifanyia screening. After screening sasa ndio tunaweza kuamua hii inatumika ama hii haiwezi tumika.
Hata hivyo, imebainika kuwa damu inayochangishwa nchini Kenya ni chache mno ikilinganishwa na mataifa mengine, na kuna haja ya uhamasishaji wa kujitolea kwa jambo hili ili wengi wajitokeze katika huduma ya kuokoa maisha ya wengine.
In Rwanda, bloods are on the shelves waiting for patients. But here in Kenya, we have patients in the ward waiting for blood. And you can imagine a patient has secured a surgery for a whole year. So when he's admitted for the surgery, he's told, we don't have blood, we'll call you when we have the blood. I'm organizing to have in each county to have a blood donation station whereby mtu akitaka kutoa damu sio lazima aende center kule Kenya National Blood Transfusion ama aende satellite.
Kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha 2023-2024, makadirio ya kwanza kabisa ya serikali ya Kenya Kwanza iliyosomwa bungeni Alhamisi ya Juni 15, 2023 naye waziri wa fedha Njuguna Ndung'u, idara ya kitaifa ya huduma za uchangiaji damu KNBT ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 1.0 pekee. Wizara ya afya kwa ujumla ilipunguziwa mgao wake kwa shilingi bilioni 5.6 ya shilingi bilioni 146.8 wa mwaka wa kifedha wa 2022-2023 mpaka shilingi bilioni 141.2.
Inflation rate.
Hii ikiashiria kuwa huenda huduma za uchangiaji damu nchini Kenya zikalemazwa kwa kiasi fulani. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.